Yes, tuko na Noel, one of the stylish ambao tumebarikiwa Tanzania na ameendelea kuwepo vizuri. Nakuaje?
Poa, mambo vipi?
Fresh.
Safi kabisa.
Looking very innocent.
I am innocent. I am innocent. Third time I'm innocent.
Watu wanasemaga mara nyingi ukitaka kumfahamu mtu vizuri, ni lazima umfahamu kupitia watu wa karibu. Na I wish siku nikutane na mtu ambaye atamuelezea Noel vizuri kwa sababu nimekuona ukiwa karibu na watu wengi sana. Who is Noel yani?
Kama ulivyointroduce, innocent. Napenda nachokifanya and royal. I'm royal pia. Yeah. Keep easy.
Okay, Noel, mara nyingi nimekuona pia ukiwa karibu na baadhi ya watu. Ukiona Zari umekuwa naye karibu sana. Huda pia amekuja this time, nimekuona naye una hang out naye. Tanasha. Imagine huyu mtu mmoja anaweza ku hang out na hawa watu wote ambao wako kwenye spotlight kubwa sana. Unawezaje kuwa na watu hawa wote karibu?
I think the only thing ambacho I think nicho nacho iko ni kwamba ile kuwa professional katika kitu ambacho nachokifanya. Wote na wao wanakuwa nao na pamoja na kufanya nao kazi. Kwa hiyo mimi katika kuprovide kile ambacho na juu yao katika utendaji wangu wa kazi na ile tengeneza ile maadili ya kazi yangu. Kwa hiyo ndio maana imekuwa kila mtu akija anataka kufanya kazi na Noel na naheshimu ni mipaka yake na yeah, hivyo na utendaji wa kazi ukiwa mzuri kwa mtu why not, next time anakuja na tena. Yeah.
Imagine Tanasha, Zari ni watu ambao wamewahi kutoka na Diamond Platnumz. Alafu nikaa naona comment za watu wengi, mbona Noel anakuwa anajipendekeza sana kwa hawa watu. Inakuwaje kwa upande wa Diamond, kwa sababu pia naye ni mtu ambaye umekuwa naye karibu. Pengine labda huwa anakuambia chochote kwamba no, Noel hivi na hivi.
Haniambii chochote na kuhusu maneno ya watu kusema kujipendekeza, it's okay, I love that. Kujipendekeza palipo na faida katika kwangu yangu. Yeah, hiyo napenda sana msemo huu ili ni prove wrong. Kuhusu kwamba nitaambiwa na mtu nini cha kufanya, hiyo sipangiwagi, na najua mimi katika utendaji wangu tu wa kazi na manufaa kwangu mimi kama mimi na kusimamisha the Stylist Tanzania iheshimike siku moja, hilo ndio jukumu langu.
Okay, mastylish wako wengi sana, lakini ukiangalia kwenye upande wa fashion still tunakosa yale matamasha makubwa ambayo tunaona kwa wenzetu huwa wanafanyaga na nini, lakini sisi likitokea mara moja and then tunashangaa linakufa kabisa ama haitokei tena.
Kweli, ni kweli kabisa. I think katika uandaji mzima matamasha haya wamekuwa kidogo tunajijiongea katika kuandaa matamasha makubwa. Kama siku zinavyozidi kwenda huko au tutakuwa na matamasha makubwa zaidi ambayo yatakuwa na uelimishaji mkubwa sana na jukwaa zima la fashion katika jukwaa zima la red carpet litatendeka haki zaidi. Kwa hiyo tungoje taratibu, vitu vinaenda kwa kubadilika. Yeah.
Imagine nimekuwa nikikuona kwenye red carpet nasemaga Noel huwa anajidesign yeye mwenyewe ama huwa kuna mtu pia anamsaidia, kwa sababu mara nyingi unakuwaga uko tofauti kidogo. Imekaa vipi wewe mwenyewe huwa ambaye unasimamia muonekano wako, au muda mwingine unaona ili nisiharibu hii sehemu, inabidi nimchukue mtu fulani naye anisaidie kuongeza kwenye muonekano wangu?
Watu wanatakiwa kujua kwanza, red carpet zote nazo pia. Ita depend na wapi naenda. Alafu then ni apply nani kwa siku hiyo, labda kuna designer fulani ambaye naweza nikamuita ani design, ama mimi mwenyewe pia nijistyle mwenyewe, lakini kinachoonekana hapo unachokipenda wewe ambacho wengine wanachokiona ni confidence. Unapovaa nguo ni confidence, sio kitu chochote. Confidence ndio kitu ambacho kinambeba mtu katika muonekano. Na kwa hiyo na tofauti designers na sometimes najivisha mimi mwenyewe kwenye red carpet, lakini uniqueness ambao unaoona wewe ni ile confidence yangu mimi katika kusimama katika muonekano wangu ya.
Wow, you've been there kwenye industry kwa muda mrefu kidogo. Ni mtu gani ambaye mara nyingi unamwangalia ama unaweza tukasema ni role model ambaye Noel anahakikisha kila anapoamka kama hajaiga kile ambacho amekifanya yule, basi kuna kitu anaongeza kutoka kwa mtu ambaye anamwangalia?
Kwa Tanzania sijaona. Kwa Tanzania naona wote hivyo hivyo, sio kwamba mtu ambaye ataanza kunichallenge. Yeah, kwa hiyo mimi naangalia sana ni mbele kidogo, wenzangu wanafanya nini. Yes. Hata useme kwamba sijui Nigeria sifuatilia wote, ni kwa sababu naona Afrika bado hapa hapa tunakuwa wote. Kwa hiyo Mimi wanga naangalia sana wale international place na ambazo wanachofanya ni nini, ndio mimi naangalia sana.
Okay, kuna ambao mimi nawafahamu baadhi ya mastylish, Mustafa, kuna Martin. Noel, unajiweka namba ngapi kwenye list ya mastylish ambao hapa Bongo wapo wanafanya vizuri na vitu kama hivyo?
Wote waliowataja sio ma stylish na sio stylish, stylist. Sio ma stylish wala sio ma stylist. Wale ni ma designer na mimi ni stylist.
Okay, stylish ukiwa unazungumza haufanyi designing ya nguo yoyote, wewe una
Stylist anafanya na designer yoyote. Stylish ni mtu yoyote, hata wewe mwenyewe unaweza kuwa stylish uvaaji wako. Kwa hiyo kuna utofauti huo. Stylist kazi, stylish and a person, designer mbunifu wa mavazi. Kwa mimi I work with the both maduka, ma designers, mitumbani, kwa wote katika ubebaji mzima wa stylish.
Okay, sawa. Umekuwa stylist na tunaona designer ndio pengine ana play part kubwa sana kwenye kutengeneza kile ambacho wewe unakiwaza, right? Pengine labda kwa nini haujafikiria wewe kuja labda na design zako, sasa wewe kama designer kutengeneza mavazi yako wewe mwenyewe?
Unajua kila kitu na Mungu alichokitoa tu. Huwezi kung'ang'ania kwamba kitu kufanya leo hii niseme niende kuimba mziki. Yaani una force kwenye jambo ambapo yaani hujabarikiwa nacho. Wanasema ndio maisha ni ubishi, lakini I don't find kwamba it's a proper way. Kwa maana kile kitu ambacho unachokiamini kwako kifanikishe, then kipeleke mbali. Hivyo.
Okay, Huda amekuja Bongo bana, watu wanasema wengine anatoka na Jux, na tumeona mapicha picha drama zimekuwa nyingi na nini, wengine wakisema pia ni biashara. Wewe umepata nafasi ya kukaa karibu na Huda. Unaonaje? Ni kweli hawa watu wana date au kuna nini kinaendelea?
Hapo hapo. Relationship ni vitu vya personal. Yaani weza mimi hata nikakaa nao hata hapo, hata afanye jambo ambalo linaashiria na mapenzi, mimi havinihusu. Mimi nitafuata kile kilichonifuata, kitafanyaje, kitachonihusu muda huo. Noel niletee nguo, niletee kiatu, nahitaji makeup artist, hivyo ninavyoviona hapo na viacha hapo hapo. Mimi vya nini mimi kuanza kufuatilia anatoka na nani, amefanya wapi, ameenda wapi? Mimi mwenyewe nategemea ugali kupitia wao. Kwa hiyo kesho akiachika,
Kwa Noel, lakini hata kama kuna unaweza ukaona tu, huyu bwana hapa na hapa nikiconnect dot naona hawa watu.
I'm not interested na vitu vingi sana vya kufikiria zaidi ya kufikiria relationship za watu wengine. So yeah, kwa hiyo naviachaga kama vilivyo, sio kwa hao tu, kwa kina Huda, kwa yoyote yule ambaye anakuja, hata wewe mwenyewe. I'm not interested to know your personal lifestyle, naviacha.
Okay. Kuna deal mezani, Noel inabidi aweze kumpatia watu wawili hawa. Mmoja wapo kati ya hawa ambao naweza nikakutajia. Kuna Tanasha, kuna Zari. Deal limekuja and Noel ndio ambaye anatakiwa atoe go ahead, bana tufanye na mtu fulani. Nani ambaye unaweza ukampa?
Umeshasema ni dili, kipi ambacho kitazidi chenzake? Dili, umeshasema dili, hela kwanza ambayo itaongea mezani, ipi ya kwanza ndio ambayo ndio mimi nita go first.
Kwa namna hiyo nataka kuniambia ni wewe unaangalia pesa zaidi.
Of course, who doesn't?
Nani ambaye umekuwa uko comfortable naye kufanya naye kazi kati ya hao wawili?
Kila kivipi? Yani
I mean kuwa comfortable the way ambavyo mnafanya kazi ukiwa na Zari au ukiwa na Tanasha.
I'm flexible, nafanya kazi na mtu yoyote. Ni yani leo unavyoona Noel yuko na Huda, kesho akija mtu mwingine nimebadilika na kuwa mtu mwingine upande huo huo. Kwa hiyo ndio ile karama mtu ambaye alikuwa nayo.
Nani msumbufu sana ambao umekutana naye ukimletea hiki Noel, no hiki staki Noel hiki hiki.
Hizo ni challenge ya kawaida katika kazi kama unavyopata challenge zako tu. Kwa hiyo hizo mimi kwangu sioni kama ni kama changamoto ambazo nikasema kwamba nikaona ni usumbufu sana. Ni jambo tu nalibeba, nimuelewe mtu anachokitaka, nimsikilize, then nifuatishe anachokitaka.
In general changamoto labda za industry ya fashion ni zipi?
Industry ya fashion East Africa, Africa kwa ujumla bado inakuwa. Kwa hiyo kuna vitu kama culture ambazo vinaingilia kati, kuna vitu kama nini capitals ni vikwazo ambavyo vinaturudisha nyuma sana. Kwa vitu hivyo I think ni challenge kubwa sana kwa industry in Africa. Kwa tunakuwa.
Imagine tumeona baadhi ya wasanii wanapojaribu kwenda na fashion, unakuta labda mtu kama naweza nikatolea mfano Harmonize hapa katikati alikuwa amevaa sketi na nini. Negative comment zikawa kubwa sana, kila mtu asema mbona hivi, mbona hivi. Wewe sasa ukiongelea kwa upande wa fashion, kwa upande wako ulipokeaje, na pengine labda una lipi la kuongea na watu ambao wanahisi labda iko tofauti?
Mimi mwenyewe picha niliziona Lakini sikutaka kuvifuatilia sana kwa sababu vilikuwa havijaingia katika sehemu nini ambacho sijui ana maudhui gani alikuwa ametaka kufanya vile. Kwa mimi naona kwamba lazima alikuwa na lengo la yeye kufanya vile. Kwa I'm not the person to judge it kwa sababu ni mwenyewe nimekiona tu, lazima kwa tusubiri, labda ni kuna project ambayo inahusiana kwamba za nchi nyingine, mbona kuna UK miji mingine wanaume wanavaa skirt zile, una majina yao. Kwa watu wasijudge before, watakiwa wajue history ya jambo fulani.
Mimi nikushukuru.
Thank you so much.